Jesse, we chini chini. Chini kila mtu chini, kila mtu chini. We chini, kaa chini, kaa chini.
Chini, chini, chini.
We Samaritan kaa chini. Nimesema inama chini kabisa. Inama chini.
Chini, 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 Samaritan, chini, chini.
Kaa chini, kaa chini. Kuja hapa. Kuja hapa. Kuja hapa, toka. Unaenda wapi wewe? Wewe! Wasema toka mbele. Sio.
Wewe. Hebu acha nini? Hebu acha nini?
Pigia kelele.
Sikuwafunza. Sasa mnaamini huyu?
Unasikia?
Huyu anasema aliacha mwezi na baba yangu aliwacha mwaka. Hii kazi aliwachanga mwaka imeisha.
Na hutatufundisha kitu ya kufanya, sawa?
Eh?
Hebu rudi huko.
Si kuwafunza. Sasa mnasema mnaenda na baba yangu aje?
Rudi simama huko. Rudi simama hapa.
Baba yangu haendi mahali.
Rudi simama hapa. Simama huko.
Sisimami mahali.
Afande, hebu nyoroshe huyu.
Hapa ndio niko na siendi mahali. Mnaenda aje na baba yangu? Baba yangu ameishi huku. Huyu anawadanganya kwa nini? Kwa nini unadanganyana tu mnafanya kazi na baba yangu? Baba yangu aliacha hiyo kazi kitambo na akaoga mikono hiyo kazi kitambo. Hata mmesikia amesema.
Mlikuwa mnafanya na yeye, si ndio?
Tuko unasema na kwani msikii venye
Eh?
Sahii ako na mwezi mmoja kama sijampata huko kwa kazi.
anasema? Mwezi ama mwaka? Wewe unajua tofauti ya mwezi na mwaka wewe? Wacha kuwekelea baba yangu wewe. Kwa unafanya hiyo kazi peke yako.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Wewe si umeniambia, huyu ameniambia nakujua. Mbona wewe humjui? Wewe mnajuana na huyu?
Huyu namjua.
Aha, na wewe unamjua?
Nilikuwa namjua kitambo, lakini tukawachana na mimi ile kazi nilikuwa nafanya, mimi niliwacha hiyo kazi, mimi nikakuja nyumbani nikapata mambo yangu. Sasa sijui ametoka wapi, hii vitu anakuja kuniwekelea.
Si anasema vizuri mlikuwa mnafanya kazi ya kuuza watoto. Yeye tumetoka na huko kwote tukikuja akasema wewe na yeye mnafanya kazi ya kuiba watoto. Na mmekuwa mkiiba watoto na huyu mnaenda mnanyonga watoto wenyewe na mnakuja mnawatoa, hiyo inaitwa bone marrow mkiwa na yeye. Ndio ametuongoza akasema tukuje kwako, wewe ndio mkora ambaye tunatafuta.
Wewe tangu tuwachane ukiniangalia na nimeacha hiyo kazi, saa hii unaona naweza fanya hiyo kazi? Unaenda unafanya mambo yako ya ukora huko, tena unakuja kwa boma yangu unakuja kuniletea wasi.
Amesema mnakuwa mnafanya na yeye kazi. That's why ametoka na sisi huko kwote tukukuja.
Hiyo kazi niliwacha kitambo, niliwacha kitambo na nikaokoka nikaanza kulima.
Ya, na hata kama uliwacha
Nikarudi nyumbani.
wewe, kwa hivyo kitu unaongea unajua uko sure aliacha kitabu hiyo kazi ama mmekuwa mkifanya na yeye? Hiyo kazi ya nini alitoka huko wakati gani? Na kuuliza aliacha kazi wakati gani?
Uongee juu hata bibi yake amesema aliacha last year.
Hmm?
Sahii ako na mwezi mmoja kama sijamuona.
Sasa unaona mzee unatudanganya. Si anasema umekuwa unafanya ni juzi tu umetoka huko.
Niko na mwaka mzima tangu niwache hiyo kazi niwachane na yeye, na mimi nikaona nikaenda nikarudi nyumbani nikapanja kuanza kazi yangu biashara zangu.
Biashara gani?
Mimi nalimanga kwa shamba. Si unaona hii shamba hii ni yangu na hii ingine ni yangu.
Sasa mzee, wacha nikwambie. Sisi tumekuja hapa na tumeambiwa kila kitu yako yote tunaijua. Tunaambiwa kwamba nyinyi ndio mmekuwa mnahusika, mnafanya nini? Mnachukua watoto wa watu, mnaenda mnanyonga watoto wa watu, mnatoa bone marrow, mnaenda mnauza. Na ule jamaa mwingine ambaye inasemekana ako Kongo, nyinyi na yeye ndio mmekuwa mnapewa kazi na yeye. Sasa saa hizi unajaribu kupingana hapa ukisema kwamba si wewe, lakini ni wewe unafanya hiyo kazi. Kwa nini unataka kutuzungusha? Sisi ni wajinga tutoke huko kote tukuje mpaka hapa? Yeye ni wazimu atoke huko kote atupitishe hizi nyumba zote ziko huku mpaka tufike tu hapa kwako.
Niko na mwaka mzima mimi tangu niwachane na.
Wewe mzee, niulize, si unasema hamlipangwi, si ndio? Na huyu anasema mnalipangwa.
Mimi hata hiyo kazi niliwacha kabisa. Niko na mwaka mzima. Labda yeye anaendelea, walienda kuendelea, mimi sijui kama wanaendelea.
Na huyu mama si amesema?
Waendie kuna wiosu.
Nye maundu acio naye kienye ndiko na maundu acio anao kani noka kumu sinai ma mundu twilaona nake ni mwaka muima ndamuona.
Na mbona ila waendie ndo andavya kawa kuna wio? Yeah?
Yako na lakini ne mini unye natanisye nake kume binda.
Wandete mbesa syakyo.
Simuongee Kiswahili, mnaongea vitu gani zenye mimi sielewi? Mnaongea nini?
Namuuliza alienda kufanya kazi hiyo.
Hapana, hiyo kazi niliwacha kitambo na mimi nikaokoka.
So ulisema aliacha hiyo kazi.
Niko na mwaka mzima tangu niache hiyo kazi na mimi nikakuja kulima huku.
Wakati ya mwisho kumwambia aache hiyo kazi ilikuwa lini mama?
Nilimwambia mwezi wa 6.
Last year.
Na akaacha.
Yeah. Na akaacha akaanza kulima.
Kuna wakati unamkosanga hapa.
Na sasa wewe unatuambia nini?
Hapana, analalanga hapa.
Na kwa nini wewe unatudanganya?
Wewe unadanganya kwa nini wewe msichana? Eh?
Kwa nini kwa muongo?
Na hiyo pesa ilikuwa inawafikia aje?
Tulikuwa tuna
Usijaribu kunjiririsha hapa. Eh? Hiyo pesa mlikuwa mnalipwa aje?
Kwa tunalipwa 50K.
Mnaireceive aje? Inawafikia aje?
Kuna mahali tulikuwa tunapatana huko Ukambani,
Wapi huko?
Sio alituambia baba yao ameenda sijui kufanya kibarua.
huko Nairobi.
Unafanya kibarua gani mzee?
Wewe unafanya kazi gani sasa hivi huku?
Mimi nafanya kazi ya kulima na ni mahali nilikuwa natoka naenda kibarua nilimaliza mapema na nikatoka. Sasa nilikuwa kwa jamaa mwingine pale kwenda kumsalimia. Hivi shughuli nikasikia napigiwa simu. Kuna wageni wananitaka.
Sasa tunaamini nani?
Sasa mzee, iko hivi. Unanisikia? Vile tumekuambia na huyu tulishika yeye juzi na ndio maana tumehoji yeye, tukahoji yeye pale station, tukamuuliza anafanya kazi na nani na nani, akatutajia. Na mtu ambaye ametutajia huku Ukambani akasema tukikuja tu kwa mzee anaitwa Joel, ni wewe ambaye tumekuja na hii ametutoa huko. Hakuna hata boma ingine tumepita, tumekuja tu akituonyesha direct mpaka hapa. So venye uko hivi saizi wewe uko kwa mikono yetu, sisi tunaondoka na wewe hapa, tutaenda station.
Mnaenda na baba yangu wapi?
Tutaenda kuandikisha station pale, uende uandikishe kila kitu.
Baba yangu aliwacha hiyo kazi. Sasa amesema aliwacha.
Wewe wacha kunipigia kelele madam,
Mnaenda na yeye wapi?
Wewe ni kama tunasema aje?
unasikia? Mimi usinipigie kelele.
Hapana, baba yangu amesema aliwacha hii kazi mwaka imeisha.
Na ndio nakwambia usinifunze kitu ya kufanya, usinipigie kelele.
Sikuwafunza. Sasa mnaamini huyu?
Unasikia?
Huyu anasema aliacha mwezi. Na baba yangu aliwacha mwaka. Hii kazi aliwachanga mwaka imeisha.
Na hutatufundisha kitu ya kufanya, sawa?
Eh?
Hebu rudi huko.
Sikuwafunza. Sasa mnasema mnaenda na baba yangu aje?
Rudi simama huko. Rudi simama hapa.
Baba yangu haendi mahali.
Rudi simama hapa. Simama huko.
Sisimami mahali.
Afande, hebu nyoroshe huyu msichana.
Hapa ndio niko na siendi mahali. Mnaenda aje na baba yangu? Baba yangu ameishi huku. Huyu anawadanganya kwa nini? Kwa nini unadanganyana ati mnafanya kazi na baba yangu? Baba yangu aliacha hiyo kazi kitambo na akaoga mikono hiyo kazi kitambo.
Tulikuwa nafanya na
Hata mmesikia amesema.
Mlikuwa mnafanya na yeye, si ndio?
Tuko unasema na kwani msikii venye anasema?
Eh? Sahii ako na mwezi mmoja kama sijampata huko kwa kazi.
Mwezi ama mwaka? Wewe unajua tofauti ya mwezi na mwaka wewe? Wacha kuwekelea baba yangu wewe. Kwa unafanya hiyo kazi peke yako, wacha kushinda ukiekelea baba yangu. Baba yangu aliacha hiyo kazi kitambo, sasa anakanga na sisi huku. Hata muangalie huku ni analimanga, tunalimanga huku sisi wote. Baba yangu akipata kibarua ya kulima anaenda. Kama sasa hivi mmesikia amewaambia alikuwa kibarua ya kulima. Eh? Alitokea kitambo, juu inatokeangwa saa 7 akapitia kwa rafiki yake. Alafu sasa hivi mnasema mbebe babangu. Babangu aliachanga hiyo kazi na babangu endi mahali. Huyu awaambie watu wengine wenye anafanyanga na wao kazi juu babangu ashatokanga.
Joel, kazi ya kulima ni kazi.
Ni kazi.
Ni kazi. Sasa kuliko hiyo yenye alikuwa anafanya kitambo.
Ni kazi. Kuliko hiyo nilikuwa hiyo
Sasa
Babangu ashaokoka, hata tunaendanga
nasema.
nisikize mzee.
na yeye kanisa.
Tunaondoka na wewe tunaenda wapi? Police station. Mimi mambo ya kuzidi kunizungusha hapa hatutafanya hiyo kazi kwa sababu tumekupata wewe na bado uchunguzi inaendelea na uzuri umekubali kwamba ulikuwa unafanya hiyo kazi. So ile kitu iko ni wewe kwenda station. Hakuna kazi nyingine tunafanya.
Wewe sema ukweli wewe, wacha kuwekelea baba yangu wewe.
Unasikia?
Wacha
Tunaenda na
Unasikia mzee?
kuwekelea baba yangu. Baba yangu endi mahali.
Ile kazi iko
Baiba ndo na adhie kala baba. Baba yangu endi mahali, endi mahali.
ni kwenda station. Hakuna mahali pengine tunaenda na wewe.
Wewe wacha kuwekelea baba yangu wewe.
Unasikia?
Sema ukweli, huyu polisi huyu labda ajui different ya mwaka na mwezi. Unajua different ya mwaka na mwezi wewe?
mwezi.
Babangu hakuna mahali anaenda. Huyu ndiye anajua wenye anafanyanga na wao kazi. Babangu aliachanga hiyo kazi kitambo, hata tunaendanga naye kanisa.
Ama hata wewe unafanyanga hiyo kazi, kwa nini unatetea baba yako hivyo?
Mimi sifanyangi hiyo kazi, ni vile naona huyu kwa nini anaekelea babangu. Babangu hiyo mwaka yote amekuwa akikaa na sisi. Kitambo ndio alikuwa anakaa na sisi. Alikuwa anakuja weekend. Sasa hii babangu anaendanga kazi kulima, anarudi hapa. Akikosa kibarua anarudi, tunaingia naye kwa shamba. Si mmepata hata sasa hii mama alikuwa shamba. Si tulitoka shamba kitambo. Hata mmepata majembe yetu iko hapo nje. Alafu mnasema babangu aende, babangu aendi mahali. Huyu aseme ama ajui different ya mwaka na mwezi, sitawacha kusema hivyo.
Mimi naongelesha msichana wako sababu utashikwa na polisi tu hapa.
Kwa hivyo ndo anathi. Hakuna mahali anaenda. Wewe sema ukweli msichana wewe.
Tunaenda na tulikuwa tunafanya na yeye.
Wacha kuwekelea baba yangu wewe. Wacha kuwekelea baba yangu juu tutakosana na wewe.
Eh, msichana, madamu atanigonga.
Achana na yeye.
Ndio nakwambia
Hebu nikuulize.
Hebu ongea ukweli.
mama, wewe mzee,
Na
Wewe
hebu kuja kidogo.
achana na yeye nini? Baba yangu aendi.
Kuja hapa. Wachana na yeye kwanza.
Hivyo ndo endete ndo kathi bandu.
Kuja kidogo hapa. Kuja hapa.
Kai.
Wachana na yeye kwanza. Unajua ni nini nataka kumuongelesha?
Ende wapi?
Kuja kidogo hivi.
Kuna wengine.
Baba yangu aendi mahali. Unasikia kuna wengine kwa nini unaekelea baba yangu?
Sasa mzee, iko hivi.
Baba yangu aendi mahali. Hakuna mahali babangu anaenda.
Wewe tutaenda na wewe station kwa heshima yako tu.
Kuna jamaa ako
Unasikia? Kwani unaekelea baba yangu?
Tuondoke na wewe tuende uandikishe statement pale station. Hiyo ndio kitu nataka unifanyie. Sitaki kusikia mambo mengine hapo. Wewe umesema vizuri ulikuwa unafanya hiyo kazi. Na sisi tumekuwa tunatafuta sasa, tunataka tuende pale station uandikishe, utuambie wale watu wengine wote na watu wengine mlikuwa mnafanya nao kazi wako wapi?
Hiyo. Hiyo kazi niliwacha kitambo, wakati tulikuwa nafanya hiyo nikaona hatulipwi.
Kuja hapa ulisema mnafanyanga na yeye.
Hiyo kazi niliwacha kabisa na mimi nalipanga hapa, hata unaona vile naendelea.
Sasa mimi
Na mimi nalipanga kibarua na iko na shamba hii na ingine iko pale.
wananitetea kama unajua hiyo kazi mlikuwa mnafanya na yeye.
Nafanya hiyo kazi. Labda ule anachanganyikiwa, mimi simjui, labda aulizwe wale wanafanya naye.
Tunaongea na wewe.
Sasa ile kitu iko, tutaondoka hapa tuende na wewe mpaka
Niliwacha kabisa.
hapa, sijui madamu.
station, tuende uandikishe statement, si ni kweli?
Hapa ni kunyorosha vizuri uweze kuongea.
Hiyo ndio kitu mimi nataka kufanya hapa.
Nyorosha saa hii.
Sasa hiyo kuandikisha sijui
Hapana.
Hii ni kazi gani unatufundisha
nitaandikisha nini na ni kitu sifanyi.
Ndio nasema hata kama ufanyi, si wewe unajua watu ulikuwa unafanya nao kazi? Si wewe unajua hivyo?
Hizi ni za chini.
Sasa nataka tuende utuambie wale watu ulikuwa unafanya nao kazi hao wengine wako wapi? Kwa sababu kama huyu msichana alikuwa anafanya na wewe, lazima kuna watu wengine mlikuwa mnafanya nao kazi, si ni kweli?
Hii ni kazi
Haukuwa unafanya peke yako, si mlikuwa mnafanya na wengine?
So ni vile tuna kazi ya kufanya, si ndio?
Ni kazi tulikuwa napewa.
Lakini si mlikuwa na wengine mlikuwa mnafanya na wao?
Hapana.
Huwezi kuwa ulikuwa unafanya peke yako.
Utaongea ukweli ama uongei?
Sasa iko hivyo mzee. Wewe umesema ulikuwa unafanya hiyo kazi. So umesema hivyo. Mlikuwa mnatoa hawa wote. Sasa hawa watu wenye ulikuwa unaua wale watoto, sasa hawa wazazi wanataka haki yao. So hata kama uliwacha kazi ama unaendelea na kazi, lakini kwa sababu kesi imetufikia na wale walalamishi wako wenye watoto wao walipotea, ndio maana nakwambia sasa saizi wewe umeshikwa. Unasikia? Saizi wewe umeshikwa, tunaenda station. Hakuna kazi nyingine tunafanya kwa sababu wale watu tu uliua bado wanadai haki yao. So hata kama wewe uliwacha unaendelea, lakini kwa sababu wale walalamishi wamekuja na wanataka watoto wako, sasa tunaenda station, uende uandikishe pale, useme wale watoto ulikuwa unaua namna gani, ulikuwa unawapata namna gani. Hiyo ndio kesi uko nayo. So tunatoka na yeye tuende station. Sawa sawa? Hakuna kitu kingine tunafanya. Hebu toka twende. Tembea.
Wendete kuna baiba nduneka baiwe tosu neka wendete kuyu.
Tembea mama, hata wewe tunakuhitaji, twende.
Nona ninotavisie.
Chonga ugo.
Ndima wiangu nawe ucio naye
Ndwiwa.
Wendete
Kala
kaniaguo mundu
kunduka.
Wacheni kelele mingi, nisikie kama mambo ya kuongea ongea hapa sasa sitaki kusikia.
ndesikilo kwa inchi.
Na mbona mbebe baba yangu na aliacha hiyo kazi?
Hebu toka twende. Hebu tembea twende. Tembea twende.
Wewe, acha nikwambie babangu akikutana kitu yote mbaya wewe, ni mimi na wewe.
tutaonana na wewe.
Nimekwambia hivyo.
Mtanifanya?
Wewe acha kuongea.
Sawa, sema hivyo.
Unauliza utafanya?
Hebu kwanza tuingie kwa hii nyumba yako tuonyeshe vizuri. Hii nyumba yako iko nini huko ndani? Hapa ndio kwako.
Hapa ndio kwangu.
Officer, kuja. Hebu tuambie vizuri hii mambo kwa sababu mchezo hakuna mchezo tuko naye hapa mzee. Hebu tuambie.
Mimi hiyo kazi niliwacha kitambo. Huyu ndio nikawacha hawa na kazi. Mimi hata niko na mwaka nimemwona leo saa hii. Hata mimi nashangaa amekuja kuniletea wasikari, nasema ati nilikuwa naimba watoto na yeye, na niliwacha hiyo kitambo.
Karibia hapa.
Kama mliwachwa mkiendelea na hiyo kazi, mimi niliwacha na nikaokoka, nikarudi nyumbani. Sifanyi hiyo kazi. Na niko na mwaka.
Sasa mzee, hata kama ufanye hiyo kazi, kumbuka kwamba ati wewe ni muhusika, kwa sababu hata kama uliwacha wale wenye uliua tu hiyo mwaka jana, ndio wazazi wao wana complain wanataka watoto wao. So kama wamekuja kuripoti na wewe ndio mshukiwa na tumekutafuta tu kutoka huku, huyu amekuja ametuonyesha kwako, hatuna njia nyingine. Njia yenye tuko nayo ni wewe kukupeleka station. Hiyo ndio kazi tunafanya saa hizi.
Mimi niliwacha vile niliona hiyo kazi haina maana kwangu na ni mbaya, mimi niliwacha hiyo kazi na mimi nikaenda.
Hatuna kazi nyingine tunafaa kufanya.
Ulikuwa umeua wangapi?
Haukumbuki na ni wewe ulikuwa unafanya hiyo kazi?
Wewe mlikuwa umeua wangapi?
Mle watoto mlikuwa unawaletea ngapi?
Si useme.
Sasa nitasema na
Si wewe useme hata wewe
Si hata
sijui.
unajua.
useme.
Walikuwa wanne.
So mzee, sisi hatuna mambo mengine tunataka kwako, tunataka tuende na wewe. So hiyo ndio kazi tuko nayo, tuende na wewe uende uandikishe statement pale, halafu mengine tutajua kutoka hapo. Lakini kwa saa hizi wewe uko chini ya ulinzi. Sawa sawa? Unanielewa? Unanisikia?
Mkubwa na sasa aliacha hiyo kazi.
Kuacha si shida, nikuulize wewe. Wewe kama saa hizi tuseme wewe umeenda umekosea mtu, umeibia mtu na umepotea. Huyo mtu amekuja kupata wewe mwenye uliiba vitu zake. Hiyo kesi itaisha kwa sababu uliiba na ukawacha na amekupata. Umeiba hizo vitu. Huyu alifanya hiyo kitendo akapotea. Ndio hao wenye walalamishi wenyewe wamekuja, tumekuja tumepata suspect mwingine ndio huyu ametuonyesha mahali yako. Kwa hivyo sasa tumemwachilia, tumwache kwa sababu yeye aliacha hiyo kazi. Na bado wenye watoto wenye waliuawa wazazi wao wanataka haki yao. Kwa hivyo sisi tumwache tuende tuseme, turudi station tuambie mkubwa yeye aliacha hiyo kazi. Hivyo ndio tunataka tufundishe kazi ya kufanya. Si turudi tuseme aliacha kazi.
Sio hivyo, huyu ndio anaendelea, anaweza ona kuonyesha hao.
Sasa we maoni yako unataka niache huyu tuende kwa sababu aliacha, si ndio? Tumuache.
Wewe unaweza sikia anje watoto wako wakifanyiwa hivi?
Tumuache kwa sababu aliacha hiyo kazi ama unamaanisha nini?
Utasikia anje?
Hmm?
Naweza sikia mbaya.
Kwa hivyo sasa wewe nakuuliza juu ni mzee wako, tumuache sisi tuende, si ndio? Kwa sababu yeye aliacha, hauangi lakini aliua last year, si ni kweli? Hivyo ndio nataka. Nieleze nijibu kabla nitoke. Tumuache kwa sababu yeye aliua mwaka jana na wazazi wenye walikuwa wameripoti hiyo kesi bado wako wanataka haki yao na tumepata muhusika ndio huyu. Kwa hivyo sisi tuache tuende. Tuende tufike station tuambie mkubwa sisi tumepata ule mzee na huyo mzee amesema yeye aliacha hiyo kazi. Tumemwacha Ukambani. Sisi tutakuwa tuko na kichwa mzuri.
Ni hivyo, ni hivyo. Tushasikia baba yangu ako na makosa. Lakini angalieni tu venye si tuko. Mama yangu ni huyu, na babangu ni yeye huyu. Sasa mkimbeba sisi tutabaki na nani? Nani atakuwa akitutafutia unga?
Angalieni babangu anaendanga kibarua kutoka asubuhi hadi jioni. Saa zingine analipwa 300 ili tupate cha kukula. Saa zingine sisi tumekosa kibarua.
Sasa fanya hivi, madam, sikia, nimekusikia.
Aki, tafadhali, tafadhali ofisa, tafadhali tu.
Nimekusikia. Fanya hivi. Sawa, wacha niachilie mkono.
Aki, hata nakuomba, aki tu, msishike baba yangu.
Achilia mimi mkono. Wacha niende naye andikishe statement.
Aki, msiende na yeye.
Nisikize kwanza.
Aki, nawaomba tu.
Unasikia? Usinishike.
Aki, nawaomba tu.
Sikiza.
Msiende na baba yangu.
Fanya hivi, wacha.
Aki tu, sameheni baba yangu.
Sikiza kwanza, sikiza.
Nyamaza, usisikie chenye nakwambia.
Sameheni baba yangu.
Tusikize.
Wacha niende naye station aandikishe, akishaandikisha habari zote atarudi.
Aki tu, aki wachaneni tu na baba yangu.
Sawa.
Wachaneni na baba yangu aki. Wachaneni na baba, hata nawaomba aki, hata napiga magoti oneni.
Nakwambia aje, wacha tuende na yeye. Sikiza.
Aki, sameheni baba yangu.
Wewe nisikize. Nisikize.
Natindo mararie, aki msameni.
Nisikize kwanza.
Mam siwaambie kisameni baba yangu aki.
Wewe tuende station uandikishe.
Aki, hakuna mahali baba yangu anaenda.
Umesikia chenye msichana wako anasema anataka kukuona.
Baba yangu hakuna mahali anaenda.
Wewe tutarudi, atarudi.
Hapana, baba yangu haendi mahali.
Nakwambia atarudi.
Baba yangu haendi mahali.
Mzee toka. Sikiza madamu, nitakuchapa.
Yeye ndo kai. Hakuna, hapana, msiende na baba yangu.
Tukizidi na wewe tutakosana. Haya, nyamaza. Nyamaza tafadhali.
Aki, msibebe baba yangu.
Nakwambia unyamaze.
Aki no.
Wewe msichana wewe tutabeba wewe.
Unanisikianga wewe?
Hapana,
Wewe unasikianga?
Msichana
msiende na baba
Kwa hivyo
asikizi huyu.
yangu.
tuende na wewe tuache yeye.
Hebu tumbebe.
Nyamaza.
Aki, msameheni, msameheni.
Nakwambia nyamaza. Mzee toka, pita upande huu.
Msameheni aki, msameheni.
Mzee pita upande huu.
Si hata kwa Biblia tumeambiwa tusameheane.
Wewe wachana kunishikashika, wacha kunishikashika hivyo, unasikia?
Sameheni baba yangu.
Haya, mzee pita hivi tuende.
Sitawashika tena. Aki, sameheni baba yangu.
Mzee toka.
Baba yangu msameheni.
Wewe mzee sio.
Si uambi utarudia.
Mzee utoke, nakwambia utoke.
Hatarudia. Baba yangu aendi mahali.
Wewe ondoka msichana.
Baba yangu aendi mahali. Msameheni.
Wewe madam toka hapo.
Kwani usikii? Nasikia.
Wewe sikie chenye tunaongea. Mzee toka hapo.
Ai, baba yangu.
Toka.
Baba yangu hakuna mahali anaenda.
Toka tuende. Hebu toka. Tutashinda hapa na kelele mingi unatupigia hapa. Toka.
Wewe unaona kenye kimetokea babangu wewe juu yako wewe. Unajua naweza kugonga sasa hivi wewe.
Wachana na yeye.
Mbona yeye mbona anaekelea baba yangu?
Wewe msichana, mbona
Yeye anaekelea baba yangu.
Wachana na yeye.
Mimi msinishike.
Wachana na yeye.
Unaona baba yangu anaenda juu yake.
Wachana na yeye, toka.
Hebu mniachilie.
wewe kanyaga.
Toka.
Niachilieni. Unaona venye umefanyia baba yangu wewe? Wewe unaona sasa baba yangu anaenda juu yako wewe.
Toka hapo. Wewe kuja huku, usipite huku.
Mimi msinishike hata mimi.
Pita huku.
Wewe.
Wachana na yeye. Toka huku, pita huku. Nataka kubaki hapa.
Wewe.
Toka hapa. Tukuja hivi.
Wewe kwanza hii mambo yote ni
Wewe nitakuonyesha wewe. Wewe nitakuonyesha. Na tutakuwa tunakutania kasinyange nyasi.
Mzee pita hivi. Toka twende. Tembea.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show